Ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amefika hapa katika ukumbi wa CBC katika tukio muhimu kabisa la uzinduzi wa makao makuu ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na tukio hili limekwisha kumalizika sasa, na tukio linalofuata sasa hivi ni upigaji wa picha katika ukumbi huu wa CBC. Huyo ni waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amefika hapo akiwa amefuatana na baba yetu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na viongozi wengine akiwepo pia Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yupo mkuu wa wilaya pia mahali hapa kuweza kufika kwa ajili ya zoezi hili la kuweza kupata kumbukumbu ya picha. Mtazamaji, ni tukio la upigaji picha mahali hapa likiwa linaendelea, na hiyo ni kamati ya halmashauri kuu ikiwa inapata picha pamoja na waziri mkuu pamoja na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wetu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ikiongozwa na baba yetu Askofu Dr. Barnabas Mtokambali. Waziri mkuu amefika hapa kuweza kumwakilisha mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye aliyekuwa afike kwa ajili ya hafla hii na tukio hili muhimu sana la kuweza kuzindua makao makuu ya Tanzania Assemblies of God, na kutokana na majukumu mengine ya kikazi basi akamwakilisha waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa akafika kumwakilisha mama katika tukio hili la baraka sana ambalo limefanyika hapa katika ukumbi huu wa CBC Dodoma. Na hii ni NY TV mtazamaji, tukiendelea kuripoti kukuletea tukio hili la baraka sana ambalo liliendelea hapa jijini Dodoma.
Sana baba yetu Askofu Mkuu kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, na sisi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili ambalo limeendelea kufanyika hapa la baraka. Hizo ni picha za kumbukumbu, mtazamaji, zikiendelea hapa. Hawa ni wageni wetu kutoka nje ya nchi ambao pia nao wanapata fursa ya kuweza kupata picha ya kumbukumbu pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na mtazamaji, ni zoezi la upataji wa kumbukumbu wa picha hapa katika ukumbi wa CBC likiwa limemalizika kwa namna hiyo, na tayari sasa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa anaondoka sasa hapa kuelekea katika majukumu mengine ya kiserikali. Hii ni NYTV mtazamaji, kukuendelea kukuhabarisha katika matukio yote ambayo yanaendelea hapa katika ukumbi huu wa CBC Dodoma katika mkutano mkuu ambao ulianza toka siku ya Jumatano na leo ukiwa ndio tunahitimisha. Na tunamshukuru Mungu kwamba mambo mengi mazuri yameendelea hapa, na katika hotuba ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kama ambavyo ameeleza namna ambavyo kanisa la Tanzania ni kanisa namba moja, na akimpongeza sana baba yetu askofu kwa namna ambavyo anafanya jitihada kubwa za kuweza kuendelea kutangaza ufalme wa Mungu na jitihada kubwa alizonazo katika utumishi mkubwa ambao Mungu amempa. Ni safari sasa ya kurejea katika majukumu mengine ya kiserikali kwa waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa anaagana na wageni wa mbalimbali hapa, mkuu wa wilaya na maaskofu wetu na wengine ambao wamefika mahali hapa tayari sasa kuelekea katika majukumu mengine. Hii ni NYTV mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, asante kwa kuendelea kutufuatilia na endelea kutufuatilia katika matukio mengine pia ambayo yanaendelea hapa katika ukumbi huu wa CBC, na mimi ni Messi Malio.
Wa CBC ni katika mkutano mkuu ambao umeanza toka siku ya Jumatano na leo ilikuwa ndo siku ya hitimisho katika tukio kubwa sana la uzinduzi wa makao makuu ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ambayo yamefanywa na mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amemwakilisha mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yuko kikazi katika majukumu mengine. Na hapa niko na baba yetu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Bila shaka atakuwa na mengi sana ya kuzungumza kutokana na jambo hili la baraka na ujio mkubwa kutoka katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba, Bwana asifiwe.
Amina, asante sana.
Hongera sana baba.
Asante, nashukuru sana.
Tunaomba tusikie kile ambacho unakizungumza. Bila shaka utakuwa na mambo mengi kutokana na hili jambo kubwa ambalo limefanyika hapa leo, lakini pia tuambie kuhusiana na tukio zima ambalo limefanyika kuanzia mkutano umeanza siku ya Jumatano mpaka leo kufikia siku ya kuhitimisha.
Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na mkutano mkuu wa baraka sana. Tulianza siku ya Jumapili tarehe 8 kwa halmashauri kuu. Tumekuwa na halmashauri kuu yenye ufanisi mkubwa. Tarehe 9 tukawa na mwanzo wa baraza la waangalizi usiku, na baada ya kumaliza kikao cha halmashauri kuu, na baraza la waangalizi limekuwa la ufanisi mkubwa. Na tarehe 10 tumeanza tarehe 9 na 10 tumeanza usiku mkutano wa rasmi wa baraza kuu, na baraza kuu limehudhuriwa na wajumbe wanaokaribia 5,000 na limekuwa la mafanikio makubwa sana. Na leo ndio hitimisho, tunazindua makao makuu yetu mpya na chuo chetu cha Africa Continental Theological Seminary. Lakini pia tunamshukuru Mungu, tumekuwa na muda mzuri pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makao makuu ya kanisa la nchi ndio mahali ambapo tunapanga mipango na mikakati ya kutimiza kusudi la kanisa, ambalo kusudi la kwanza ni worship, kuabudu. Kusudi la pili ni kujengana, edification au discipleship, na kusudi la tatu ni ushirika, yani fellowship, na kusudi jingine ni ministry, yani huduma mbalimbali, na kusudi la tano ni uinjilisti. Makusudi haya yote makao makuu inapanga, ina strategize, inaweka mikakati ya kufikia malengo. Namshukuru Mungu kwamba tuna makao makuu kubwa, nzuri na ya kisasa. Na kwa kweli tunampa Mungu utukufu na heshima, maana yeye ndiye anayestahili. Na asante NYTV kwa kuwa nasi tangu mwanzo hata leo. Mungu awabariki sana. Amen.
Asante baba.
Asante sana. Amen.
Mtazamaji, ni tukio la uzinduzi wa jengo la makao makuu ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God ambalo limemalizika hapa, na mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Hapa niko na mkuu wa chuo na mkurugenzi wa idara ya elimu baba yetu Jonas Mkoba.
Mkurugenzi wa idara.
Wacha atuambie kuhusiana na jengo hili la kisasa kabisa ambalo limezinduliwa leo, ufanisi wake upoje, lakini atupe historia kidogo, jengo hili limeanzaje mpaka unaliona hapo ni jengo kubwa la kisasa, lakini bila shaka kuna mahali limeanzia. Baba, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amen. Hongereni sana kwa kazi kubwa.
Amina, tunamshukuru Mungu kwa wema wake.
Amen. Tunatamani tusikie kidogo, tuambie kidogo kuhusiana na kule kanisa, kule jengo hili lilikoanzia, historia yake limeanzia wapi kidogo kwa ufupi, lakini utuambie ni ufanisi haswa wa jengo hili upoje.
Hilo jengo lilianza na maono makubwa ambayo yalikuwemo ndani ya askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Yeye alikuwa na maono ya muda mrefu ya kuwa na jengo ambalo litatumika kama makao makuu, lakini wakati huo litakuwa ndo chuo kikuu cha theolojia cha kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo mwaka 2018 wakati tunazindua jengo kubwa la mikutano, tulipata fursa ya kuwa na kikao, akawaalika wahisani wetu kutoka Marekani, alafu na yeye mwenyewe na mimi kama mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu nikawa pale kama mwakilishi. Basi akashirikisha maono hayo kwa wadau Wetu wa kutoka Marekani ambao baada ya mazungumzo na kueleza kwa kina umuhimu wa kuwa na jengo la makao makuu hapa Dodoma, mahali ambapo ni makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia umuhimu wa kuwa na chuo chetu kikuu cha Tanzania Assemblies of God ambacho kitahudumia Watanzania, kitahudumia watu wa Afrika Mashariki na pengine kuhudumia pia watu wa Afrika Kusini na Kati. Na kimsingi katika makanisa yetu yote ya Assemblies of God, siku zote kulikuwa na chuo kikuu kimoja kinachotoa elimu ya aina hii na kiko kule nchini Togo. Na kule ni mbali na gharama za watu kwenda kusoma kule ni kubwa, na wachungaji wengi uwezo wa kwenda kule ni mgumu. Kwa hiyo likawepo hitaji la kuanzisha chuo kikuu cha aina hiyo kikuu kitakachotoa shahada za uzamivu na uzamili kwenye kanda hii ya Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika na pengine ukanda mzima huu kuelekea mpaka Ethiopia. Na tunamshukuru Mungu wa hisani wetu wakalisikia hilo wazo wakalikubali, na kwa pamoja tukakubaliana kwamba ujenzi uanze wa hili jengo ambalo litakuwa makao makuu na chuo cha theolojia cha bara zima la Afrika.
Tuambie, jengo hili mpaka limefikia hapa kukamilika limechukua muda gani mpaka leo linazinduliwa?
Ujenzi wa jengo hili umechukua takriban miaka ni kama miwili. Ni kama miwili au na nusu kidogo, kwa sababu mazungumzo yalianza 2018. Ujenzi rasmi ulianza mwaka 2000 na 2000 kamili, kwa sababu 2000 mwezi wa 4 tulifanya ground breaking, uzinduzi wa jengo, na mwezi wa 4 huo huo michoro ikachorwa, michoro ikapitishwa, tukapata kibali cha ujenzi, na around mwezi wa 4 kuelekea wa 5 tulianza rasmi ujenzi wa hilo jengo. Kwa hiyo tangu 2000 na 2000 mpaka leo 2002 tunazindua, ukihesabu hapo ni kama miaka miwili na nusu.
Na total labda gharama mpaka linafikia kukamilika limechukua jumla ya gharama shilingi ngapi za Kitanzania?
Limechukua ni kama bilioni 1.8 gharama halisi. Bilioni 2.8 gharama halisi. Yeah.
Na ndani pengine labda kuna idara ngapi au ofisi ngapi ambazo zinapatikana au vile vinavyopatikana ndani ya lile jengo kubwa?
Idara no, kanisa la TAG lina idara 12 na idara zote 12 zina ofisi mle ndani. Kwa hiyo mle kuna makao makuu ambapo askofu mkuu yupo, makamu askofu mkuu ana ofisi yake, katibu mkuu ana ofisi yake, mtunza hazina ana ofisi yake, kuna boardroom mahali pale, alafu kuna ofisi za wahasibu, kuna ofisi ya kitengo cha tehama, lakini pia kuna ofisi kwa ajili ya kurugenzi zote 12 za kanisa la nchi. Sasa pamoja na hiyo, mle ndani kuna chuo kikuu ambacho kiko mle, na hicho chuo kikuu kina madarasa yake, kina lecture theaters, kuna ukumbi mkubwa wa kuweza kuingia hata watu 300 kwa ajili ya vikao vidogo vidogo, lakini pia humo kuna nani ile kitchen, jiko na mahali pa kula chakula papo mle ndani, na madarasa madogo madogo na makubwa yanapatikana mle ndani. Alafu kuna vyumba vya kulala vya size mbalimbali, hostels. Kuna vyumba vya kulala vizuri vyenye kila facility humo ndani.
Tukushukuru sana baba.
Asante.
Katika hotuba ya Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali amezungumzia kuhusu mgogoro uliokuwepo wa ardhi na Waziri Mkuu amefafanua hilo.
Ndiyo.
Wewe kama mkurugenzi wa idara hii ya elimu umelipokeaje?
Mimi nimelipokea wazo hili kwa moyo wa furaha sana kupindukia, kwa sababu pamoja na kwamba mimi ndio mkurugenzi wa elimu, lakini nilikuwa kwenye kamati ya watu watatu walioteuliwa na kanisa kitaifa tangu Rais Magufuli alipotoa agizo kwamba tupewe ule uwanja. Mimi nilikuwa kwenye kamati ya watu watatu ambao walikuwa wanafanya ufuatiliaji. Tumehangaika sana, tumeteseka sana, tumezungushwa kwenye eneo hilo, na mara kadhaa tumeahidiwa kwamba mtapewa ardhi, lakini baadaye utekelezaji unakuwa haupo. Kwa hiyo leo waziri mkuu kutoa tamko na kutoa siku 7 kwamba hilo jambo litekelezwe na agizo hilo litendeke, mimi kwangu ni faraja kubwa. Maana hiyo ardhi ya eka 249.1, sisi ni watu wazima, lakini kuna siku watu wa jiji wakatuzungusha huko, watu tumeanguka kwenye visiki, ikiwa ni hatua ya mwisho ya kuzunguka, baadaye tukabidhiwe. Na ilikuwa ni mwaka jana. Tumezunguka, tumehangaika, tukaambiwa kwenye mchakato sasa wa kupeana, tangu hapo ni ahadi, tutawapa kesho, tutawapa kesho kutwa.
Halijatekelezwa. Mimi ninaamini kwa kauli sasa ya waziri mkuu, uwanja ule tutakwenda kukabidhiwa, maana walisha uhakiki, hawawezi wakasema tena kuna uhakiki mwingine. Eka zilikuwa 600 na point, wakasema zingine zote walishazigawa, zile eka 249 ndizo walizotuhakikishia kwamba hizo hazina mgogoro, ziko salama na mtakabidhiwa TAG. Na mkuu wa mkoa, nakumbuka mkuu wa mkoa Mahenge alishatoa agizo kwamba mkurugenzi wa jiji na timu yake waende sasa wakatukabidhi, lakini tangu leo yamekuwa ni maneno ya danadana hapa na pale, hapa na pale. Kwa hiyo uamuzi huu wa leo wa waziri mkuu kwangu mimi ni faraja na ninaupokea kwa moyo wa shukrani kubwa sana.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.